Naam, ni mimi. Halo.
Lazima uende mwanangu, ukamwone baba yako, ujue nini kimemkuta.
Sawa mama, nitafanya hivyo.
Umwambie rafiki yako Saidi akusindikize. Luka mwanangu, huko unakokwenda kuwa makini, kwa sababu kwa ni mji wa watu huo. Maana wewe nakujua wewe.
Sawa mama, nimekuelewa. Na nimeshakuwa mtu mzima sasa hivi. Nitajitahidi nifanye vitu kwa uangalifu mama.
Sawa, uwe makini mwanangu.
Sawa mama.
Naye.
Karibuni sana.
Asante.
Kukupigia kwangu simu mimi kuna sababu. Na sababu iliyokuwepo ni marehemu babako. Babako alikuwa rafiki mkubwa mno mno kabisa na marehemu babangu. Na hata wakati tunamuuguza alikuwa anasisitiza sana kuhusu Lucas, akawa analitaja sana hili jina. Lucas, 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 Lucas. Hata wakati anakufa alisisitiza kutaja hili jina.
Hapana. Babangu amefariki.
Ehe. Alikufa kwa ugonjwa wa kansa ya ngozi. Aliumwa sana na aliharibika mno, ikabidi sisi tumstiri. Mimi na maeneo yangu na eneo hili lote hili lilikuwa la marehemu baba yako kama unavyoliona. Na alisisitiza endapo tu atakapoenda basi Lucas ndio uje uchukue eneo hili. Katika upekuzi pekuzi huko tukakuta namba za simu, ndio tukakupigia tukakutafuta wewe bwana ukaja hapa. Kwa hiyo mimi kukuita kwangu ni kukukabidhi wewe eneo lako. Umeona hizi funguo hizi? Hizi ziko tatu. Hii moja inafungua mageti yote unayoyaona hapa. Funguo hii moja. Hizi mbili. Funguo moja ni ya chumba hiki. Lakini funguo moja sijui ya wapi. Si tunaelewana ndugu yangu? Kwa hiyo kukuita kwangu hapa mimi kukukabidhi wewe funguo zako na kukabidhi eneo lako. Hapa ni kwako. Sawa? Ila nasisitiza kuwa makini na eneo hili. Unaoliona. Kumbukeni hili jambo. Pole sana ndugu yangu. Kazi ya Mungu haina makosa.
Ila unajua nini? Sijafanikiwa kumuona babangu zaidi ya miaka 10. Na hivi leo nakuja napewa taarifa kama hizi. Amefariki.
Na kingine ninachokiwaza ni kwamba naanza vipi kumwambia mama?
Maji yakishamwagika hayazoleki. Utaambia amefariki. Luka, wewe ni mtoto wa kiume. Na lilotokea tayari limeshatokea. Sidhani kama kuna haja ya kujilaumu.
Na kuanza kukaa na mawazo.
Baba.
Baba, mama. Baba amefariki.
Mama. Halo. Halo.
Nini tena?
Nilikuwa nampa mama taarifa. Ila ghafla naona kama simu imekata.
Du. Hili sasa tatizo.
Inabidi tuondoke. Unaijua hali ya mama yangu.
Inabidi umpigie Mashaka. Anaweza kutusaidia kupata usafiri.
The number you are trying to call is currently not reachable. Please try again later.
Hapatikani.
Du. Na saizi muda umeenda sana. Itabidi twende kesho.
Wewe vipi wewe? Simu yako inaita ukudemu wako anakupigia.
Ndiyo mpenzi wangu. Tumefika salama. Embu subiri.
Wewe vipi? Nini?
Kaka, nimeota ndoto mbaya sana. Nimeota nimetoka nje. Na nilipotoka nje nasikia kabisa sauti ya mtu ananiita.
Na cha kushangaza ile sauti, yani ni sauti moja kali sana. Sielewi ndoto ina maana gani.
Kaka, hiyo ndoto yako nahisi ina maana. Itakuwa ina maana hiyo ndoto. Maana mchana wa leo nilikuwa nasikia sauti chooni, ila nilishindwa kukueleza. Kwenye nyumba kuna kitu.
Mimi nachohisi labda ni kwa sababu ya uchovu.
Mimi nimeshakwambia hii nyumba kuna kitu. Wewe haya.
We vipi? Mbona unastuka hivyo?
Nimeanza kusikia sauti tena. Nasikia watu wanalia.
Nilikwambia hii nyumba ina mauzauza. Tufanye tuondoke nyumbani. Tutajua tukishafika.
Hili sasa lishakuwa tatizo. Na sijui mpaka sasa hivi mamangu anaendeleaje. Ila Mungu msaidie mamangu.
Usikie kuhusu mama. Tuanze sisi watokaje hapa. Kama ni sauti ya mizimu ni mizimu tu hiyo.
Vipi?